Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtazamaji wa Promover TV. Leo tunakuletea ripoti ya kipekee ya Jenga Makanisa, ripoti ambayo imegusa maisha ya imani na kubadilisha mitazamo ya watu kuhusu injili ya utakatifu, ukweli na wokovu. Kama ni mfuatiliaji wa Promover TV, tuliwahi kukueleza kwamba hivi karibuni tutakuletea ripoti kuhusu kanisa kutoka huko Kagera kwa watumishi wa Mungu ambao walifukuzwa kutoka katika ushirika wa kanisa lao kutokana na kufuata mafundisho ambayo ni ya utakatifu, injili ya utakatifu ambayo wameipokea kupitia Promover TV pamoja na mtumishi wa Mungu Aston Adambaya, likiwemo swala la kusherehekea Christmas, ambapo mwishoni mwa mwaka wa 2025, Disemba ya 2025, wao walikataa kusherehekea sikukuu ya Christmas na mchungaji akafukuzwa kanisani, yeye pamoja na baadhi ya washirika. Tulikueleza kuhusu habari hizo kwenye ripoti zetu za kujenga makanisa na salamu za mwisho wa mwaka, na tulikuahidi kwamba tutakuletea ripoti kuhusu watumishi hao, lakini pia shauku yao ya injili ya utakatifu kwa ujumla. Sasa hatimaye kwa neema ya Mungu leo tutakuletea ripoti hiyo. Ripoti hii ni kutoka katika kitongoji cha Ihema, kijiji cha Kafunjo, kata ya Kamagambo, wilaya ya Karagwe, mkoani Kagera, nchini Tanzania, ambapo hapa ndipo ambapo tutakuletea ripoti hii ya leo. Hii ni kwa sababu ya injili ya utakatifu, injili ambayo imekuwa ikitikisa mioyo ya watu wengi, ikiwabadilisha namna wanavyoamini, wanavyoishi na wanavyomwelewa Mungu. Kutokana na injili hii, waumini wengi walijikita katika kumwamini Yesu Kristo kwa 100%. Hawakuamini katika hospitali kabisa na waliamini kuwa Mungu ndiye mponyaji kwa 100%. Lakini si kila mtu alielewa injili hii. Baadhi ya wanakijiji waliamini kuwa mafundisho haya yanawazuia watu kutegemea huduma za afya, yanawazuia maendeleo ya elimu ya kawaida na yanabadilisha kabisa mfumo wa maisha ya jamii. Mvutano ukaongezeka na hatimaye kanisa likabomolewa. Mchungaji akavunjika moyo, akaondoka na kondoo wakatawanyika. Kama ilivyoandikwa katika Biblia, kitabu cha Mathayo sura ya 26 mstari wa 31, nitampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Baada ya hapo tumaini likapotea, kanisa likafutika kabisa, waumini wakatawanyika na kila kitu kikaonekana kumalizika. Lakini haikuweza kuwa hivyo kwa mtumishi wa Mungu ambaye hapo awali yeye alikuwa ni mwinjilisti wa kanisa hilo, Mchungaji Marco Pastori, ambaye aliamua kulikusanya upya kanisa na kuweka tumaini jipya la kuihubiri injili hii ya utakatifu. Kanisa jingine likazaliwa likiwa chini ya mwamvuli wa kanisa la Kipentekoste ambalo hapa tunaomba tusitaje jina lake. Hapo ndipo alipojitokeza Mchungaji Marco alipoanza kusimama tena kulijenga kanisa. Akaanza upya kutoka sifuri. Baada ya kulijenga upya kwa kujitolea, kupata kiwanja cha kanisa na kufanikisha ujenzi, mtumishi wa Mungu Marco Pastori pamoja na kiongozi wa sifa wa kanisa hilo, ambao kwa ujumla wao ni wafuatiliaji wazuri sana wa Promover TV, mwisho wa mwaka jana, yani Disemba 2025, walikataa kabisa kusherehekea sherehe za Christmas, kitendo ambacho kanisa liliwapa onyo kali na kuwafukuza kuabudu kanisani hapo, huku kanisa likidai kuwa wanaleta injili zisizoeleweka. Hivyo wakawa wameondoshwa katika kanisa hilo.
Tulipokea taarifa hizi sisi kama Promover TV na tumeamua kufika eneo hili. Safari haikuwa rahisi kutoka Bukoba kupitia Karagwe mpaka kufikia Kafunjo. Lakini tulifanikiwa kufika. Tulikutana na watumishi wa Mungu wenye shauku ya kuendelea, lakini bila mahali pa kuabudia. Wanahitaji kiwanja, wanahitaji kanisa, wanahitaji msaada. Kama unavyojua, injili ya utakatifu si rahisi. Ni injili inayopingwa, ni injili inayohitaji kujitoa vilivyo. Na leo tunakuomba wewe mfuatiliaji mzuri wa Promover TV, simama pamoja na watumishi hawa, simama pamoja nasi, shiriki katika kampeni yetu ya kujenga makanisa na uwe sehemu ya kurejesha tumaini katika kijiji cha Kafunjo. Tuwashike mkono hawa watumishi, na kwa neema ya Mungu tunaamini tutajenga kanisa la utakatifu mahali hapa. Kijiji cha Kafunjo pamoja na wilaya ya Karagwe pamoja na mkoa wa Kagera kwa ujumla yamekuwa ni maeneo ambayo wamekuwa na shauku sana ya injili ya utakatifu na wengi wamekuwa wakijitoa, lakini kwa bahati mbaya wamekuwa hawapati makanisa ambayo yanaungana na injili hiyo kwa 100%. Basi kupitia kwa hawa watumishi, sisi kama Promover TV tumeamua kuanzisha kampeni hii ya kujenga hili kanisa, na itakuwa mwanzo wa kupanda makanisa mengine mengi katika mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe, Bukoba na maeneo mengine mengi. Tafadhali hebu ungana nasi katika swala hili na Mungu atakubariki sana. Shiriki kampeni hii ili tuweze kuanza na hili kanisa la hapa Kafunjo, kisha tutaendelea kupanda makanisa mengine mengi. Tumia namba hizi kwa ajili ya kujenga makanisa, kujenga kanisa hili pamoja na makanisa mengine. Tunaanza na hili kwenye hii kampeni maalum kabisa ya kujenga kanisa hili la huku Karagwe. Namba ya M-Pesa Tanzania ni kujumlisha 255 762 841 734. Nitarudia, kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni M-Pesa Tanzania, Vodacom M-Pesa Tanzania. Lakini kama ungependa kutumia namba ya Kenya, M-Pesa Kenya, Safaricom M-Pesa Kenya, namba ni kujumlisha 254 11 38 44 735. Kujumlisha 254 11 38 44 735. Namba zote hizi zimesajiliwa kwa jina la Jacktan Msafiri. Lakini kama ungependa kutuma fedha yako kwa njia nyingine za kibenki, tafadhali tumia nambari hizo kuwasiliana nasi kwa njia ya WhatsApp na tutakupatia maelezo zaidi. Mungu akubariki sana.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Karibu sana. Umeona namna ambavyo tumepata kilomita nyingi kufika hapa katika hili kanisa ambalo tutapata mambo mengi sana. Niko na mchungaji hapa ambaye Marco Pastori atakuja kutueleza vitu vingi. Moja ni kati ya ile changamoto ya kihuduma ambayo alipitia wakati ambapo alikuwa akiabudu sehemu na katika kijiji hiki kutokea kule Ngara kwao mpaka kufika hapa. Baadaye alikuwa ni mwinjilisti, akawa anasaidia majukumu katika kanisa, na baada ya kusaidia yale majukumu kutokana na ile kasi ya kuomba waumini na nini, ilipelekea kijiji kuweza kuona kama kanisa linafanya mambo ambayo yako kinyume na wao na taratibu zao, lakini wagonjwa walipona bila kwenda hospitali, watu walifunguliwa na mambo yakawa yanaendelea kuwa mazuri. Mwisho wa siku kuna vitu ambavyo atatueleza. Kanisa lilizuliwa na wakaondolewa pale, kanisa alikuwepo tena na mchungaji ameshatangulia mbele za haki, ameshafariki, lakini akapata kanisa jingine ambalo alienda kuabudu. Baada ya kuabudu kwa muda mrefu na nini, Akapata neema ya kusikiliza Promover TV na kutazama. Wao walipewa sauti kusikiliza zile shuhuda za mtumishi wa Mungu Aston Adam Mbaya, na wakagundua baadhi ya vitu. Kwa hiyo mgogoro ulianza wakati ambapo walipoanza kusema mambo ambayo ni ya utakatifu, yakawapelekea kwamba hapana, hii sherehe ya Krismasi haipo hivi, hatuwezi kuabudu. Wakatangaziwa madhabahuni kuondolewa hapo. Yapo mambo mengi sana. Mimi naitwa Eric Audax, niko na mtumishi wa Mungu ambaye atatueleza na kupitia safari nzima ya utumishi wake. Karibu sana uambatane pamoja nasi na itakuwa ni baraka kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe Pastor.
Amina. Habari ya uzima?
Habari ya uzima wako?
Nzuri, mnaendeleaje?
Mungu ni mwema. Karibu sana.
Pole na majukumu.
Asante sana.
Asante na shukuru.
Kabla tujaendelea, tumshukuru Mungu kwa ajili ya kipindi hiki na utajitambulisha na tutakwenda katika kile tulichokusudia.
Amin.
Karibu.
Tufumbe macho. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai, sifa na utukufu ni vyako, uweza na mamlaka, kwa maana unastahili. Ni muda tena wa saa huu ambao Mungu nakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako ambaye kwa uwezo wako umemuongoza hata mazingira haya kwa ajili ya uokozi wa neno lako. Mungu, sina cha kukulipa, bali nainua utukufu na sifa mbele zako. Ninaomba kibali machoni pako tena juu ya haya. Bwana, ututangulie mbele kwa ajili ya huduma hii iendelee kukuzwa kiroho. Nawe Mungu usituache, uendelee kuwaita hata wengine watakaoisikiliza sauti hii kwa ajili ya utukufu wa jina lako, baadhi ya watu wengi wapate kuamini na kuokolewa kwako. Zaidi ya yote, naenda kinyume na mipango za shetani zinazoinuka katika jina la Yesu Kristo, zipate kunyamaza, zikashindwa kwa uweza wako Yesu Kristo, bali nguvu na uweza wako endelee kuonekana. Na kuomba Bwana waguse kondoo wako walioko katika ulimwengu, na wale waliaminio jina lako Bwana wapate kufunguliwa kupitia sauti hii na wapate kuamini pia katika injili yako takatifu. Ninakushukuru Mungu aliye hai, kwa maana unaweza, na zaidi ya yote unaenda kutimiza. Ninaomba kupitia jina lako Kristo uliye Bwana na mkombozi wetu, tunaomba na kushukuru.
Amen. Amina. Karibu.
Asante. Mimi kwa majina naitwa Marco Pastori, ni mtumishi wa Mungu katika kijiji cha Kafunjo, mtaa wa Kiregete, sehemu ya Akabare. Ninayo miaka 12 kwenye huduma ya Mungu. Tangu kabisa wakati tunaifungua huduma alikuwepo mtumishi wa Mungu ambaye tumeanza huduma wote katika habari ya wokovu. Mi wakati naupokea wokovu nikawa nimeteuliwa katika huduma ya Mungu kuwa mzee wa kanisa. Tumeifanya huduma ya Mungu takriban kipindi cha miaka 9, lakini katikati ya huduma ya Mungu ikaja ikatokea changamoto ambayo katikati ya habari za kiroho kanisa lilijaribu kufuatiliwa sana kupitia chanzo imani. Na katika imani tuliyokuwa tukiendea ilikuwa si imani ya mapotofu, isipokuwa ni kwa ajili ya kulisimamia misingi ya neno la Mungu. Lakini katika huduma na changamoto pia ikaja ikatokea ghasia katikati ya jamii ambao hawaamini, basi hata taarifa zikavushwa kuingia serikalini kwenye vijiji, tukitumiwa ya kwamba tunazuia watoto kwenda shule, tunazuia watoto kwenda kliniki, kwamba watoto hawasomi. Lakini hayo yote katika huduma ya Mungu na machangamoto tulijaribu kuvumilia mpaka ikachukulia taharuki, ikafika sehemu mpaka serikali ikaingilia kati, ikaonekana hata kanisa likapelekewa kuvunjwa, kusimamishwa ili huduma ya Mungu isimame. Basi mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji niliyokuwa naye, maana yeye alikuwa ni mzaliwa wa mbali kidogo, ilikuwa kwao ni Mwanza. Basi akawa amechukulia sehemu fulani, akawa amekata tamaa, akarudi kwao Mwanza. Baada ya kuwa amerudi kwao Mwanza, kanisa likawa limejenguliwa. Basi lilivyojenguliwa hatukukata tamaa,
Maana kujenguliwa, kubomolewa.
yani kubomolewa. Basi jengo kabisa likaezuliwa, likabomolewa ili lengo huduma ya Mungu isimame. Lakini Mungu ni mwaminifu katika huduma. Tuliendelea kuwa wasikivu katika majumba yetu, tukaanza kuabudia majumbani, tukawa na changamoto ya kufuatiliwa. Basi hiyo haikukomea hapo. Baadaye Mungu si Asumani, ikaonekana tena Mungu akafungua kibali, tukapata kujiunga na kanisa moja katika huduma. Lakini kanisa lile tulipojiunga, tuliendeleza huduma, ikaendelea kumtumikia Mungu na tukajaribu kununua kiwanja, washirika kweli walikuwepo. Lakini badala ya muda fulani ilipotimia nyakati za sikukuu, Baada ya kuwa tumezisikiliza shuhuda za mtumishi wa Mungu Aston, basi ikaonekana kweli, tukaona kwamba na maandiko hayadhihirishi sehemu wanaposherekea sikukuu ya Krismasi kuabudu kwa tarehe hiyo, tarehe 25. Basi kupitia misingi ya imani na maandiko hayajadhihirisha, maana ikaonekana imekuwa ni taharuki kwa ajili ya kutokushiriki sikukuu, kuabudu sikukuu ya tarehe 25. Taharuki ilivyoonekana, ikabidi tukawa tumesimamishwa katikati ya huduma, na baadhi miongoni ya washirika waliosimamishwa tuko watu wa 4, ndio bado sasa hivi hatuna hata huduma ya kuendelea katika kanisa, lakini bado huduma tunapofanyia ni hapa kwenye nyumba hii ambapo ni nyumbani kwangu mimi kama mtumishi wa Mungu, ndiko sasa hivi tunafanyia huduma ya Mungu katika ibada. Kwa hiyo baada ya changamoto hiyo, basi hatukuweza kuwa na mashindano ya kushindana na mkubwa, maana imeandikwa kutii kila kinachoamriwa na watu kwa ajili ya Bwana. Basi tukao tumetii sauti ya kutokuendelea kurudi mle kanisani mpaka Mungu mwenyewe atakapofungua huduma nyingine, maana mwanadamu akikufukuza kwenye jengo hajakufukuza kwenye utakatifu. Kwa hiyo baada ya hapo mpaka sasa tunaendelea kumwabudu Mungu katika nyumba hii, ambapo Mungu akiwezesha akajalia, yeye mwenyewe Mungu ni Mungu wa vyote, atafungua njia na kibali, naye atatenda ili tuweze kuendelea kuwa na huduma ya kumwabudu Mungu. Basi baada ya hayo ndo nikawa nimepata mawasiliano na watumishi wa Mungu kwa ajili ya kuweza kuwasiliana nao ili tuweze kuwa na ule muungano wa umoja wa katika safari hii ya kiroho. Maana Biblia inatuambia kwamba hamuwezi kuenda njia moja pasipo kupatana. Na jinsi ilivyo ilionekana kwa kuwa hatukuweza kupatana katika njia ya imani, ndivyo tukawa tumetengwa. Lakini Mungu yeye ni mwaminifu, naamini ya kwamba atakuja kutengeneza njia tuwe na ndugu wa kiroho wa kuweza kwenda pamoja kwa mapatano. Maana safari hii tuliyo nayo ni safari ambayo inahitaji moyo na inahitaji uvumilivu, inahitaji kubeba msalaba wa Kristo. Ndugu zangu, nipende kusema kwamba sisi wacha Mungu, ucha Mungu unaziki, lakini haitupasi kukata tamaa, maana safari tuliyo nayo ni nzito, ambayo mwenye kuvumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa hiyo mimi kwa majina ninaitwa Marco Pastori, natokea wilaya ya Karagwe. Ninakaa wilaya ya Karagwe, kata kama Gambo, kijiji Kafunjo, mtaa wa Kiregete, sehemu ya Kabare. Ndiko mahali ninakoishi na niko mahali ninapoendeshea huduma ya Mungu, na Bwana wabariki sana.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji, ameenda haraka eh? Lakini kuna vitu ambavyo tutauliza hapa kiufupi. Wakati mkiwa katika huduma ile ya kwanza na vita iliyotokea ilikuwa hapa hapa katika kijiji hiki
Ndio. Ilikuwa hapa hapa katika kijiji hiki na kanisa aliko mbali, liko mazingira ya hapo juu. Si kwamba tuna umbali mrefu, ni umbali kama wa umbali wa urefu tu kama kutembea dakika 2 tu kufikapo.
na kiwanja kilikuwa ni cha kanisa pia.
Wakati tunafungua huduma, mimi mwenyewe kiwanja nilikuwa nimejitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu kwenye mazingira hayo. Lakini maana tulikuwa tumeweka kanisa kwenye mazingira ya shamba langu.
Kilikuwa kiwanja chako binafsi.
Basi baada ya kuwa tumeweka kiwanja hicho, tukawa tumefanikiwa kujenga kanisa la matope hilo lililojenguliwa. Na mpaka sasa unavyoona hapa, wakati huu wakati tunafukuzwa mwezi wa 12 kwenye huduma ya kwamba hatustahili kwenda nao kiimani, tulikuwa tuna maandalizi ya kuweza kuamsha jengo tena, isipokuwa ilikuwa tunalenga kuamsha jengo la kuabudia la miti, lakini tulikuwa na lengo la kununua mabati kukamilisha kwa ajili ya kuendeleza ujenzi. Na kiwanja nilikuwa ni katika huduma, nilikuwa tumeshirikiana na washirika tukanunua kiwanja cha 580,000, kilikuwa na nyumba bati 8 ambayo ni pande moja mpaka sasa ndio bado wanaabudia. Basi kwa kuwa ikawa imetokea hivyo kufukuzwa, kutengwa, tukawa tumeondolewa. Kwa hiyo huduma hata ya uendelezaji wa ujenzi ikawa imesimama hivyo.
Aha.
Sasa hapo umezungumzia ile kanisa la kwanza na kanisa la pili ambalo ulitengwa.
Ndio.
Turudi kwenye hili kanisa la pili kwa mliloondolewa kwa sababu ya kuamini katika misingi ya utakatifu.
Ndio. Ndio.
Turudi hapa, maana yake kwamba wewe ulikuwa mchungaji katika kanisa hili, na baada ya hapo mkanunua eneo la kanisa, na lile eneo la kanisa mkaanza ujenzi katika hilo eneo la kanisa.
Mimi niliteuliwa kuwa mchungaji. Ndio, ndio. Ndio. Ujenzi tulikuwa tujaanza, maana wakati tu
Mlikuwa mmetengeza kanisa la awali kwanza la miti, si ndio?
ndio, ndio.
Aha, baada ya hapo ndo na mliondolewa mkiwa watu wangapi?
Tuliondolewa tukiwa vijana watatu na binti yangu wanne, kwa hiyo sasa hivi tuko nje watu wanne. Lakini ninavyoamini hata washirika niliowaacha mle wana majonzi kwa ajili mafundisho sasa hivi wanayoyapokea. Nasikia malalamiko ni kinyume na ilivyo, maana mafundisho tuliokuwa tunawafundisha ya utakatifu, wana huzuni ndani ya mioyo zao kwa kuona sasa hivi mafundisho wanayokuja kufundishwa na mchungaji aliyesimikwa tena yako kinyume na neno jinsi ilivyo.
Aha, kwa hiyo watu wanne ndio mlitoka katika hilo kanisa kwa sababu ya kiongozi kusema mpo kinyume na ile injili yenu ya utakatifu, ipo kinyume na utaratibu wa kanisa.
Tulitengwa kwa ajili ya kutokushiriki. Ndio. Ndio, ndio.
Ni muda gani toka mmeondolewa kanisani hapo?
Muda ni wa miezi miwili na siku kadhaa, maana ni tangu tarehe 25 hiyo ya 12. Baada ya tarehe 25 tulikusanyika hekaluni siku wiki tatu, tukawa tumepewa nafasi ya kutengwa.
Aha, kwa hiyo miezi miwili sasa toka mmeondolewa, inaweza ikafika au mitatu, si ndio?
Miezi miwili.
Sasa mmeweka utaratibu gani pengine ambao upo kwa ajili ya ibada na watu wengine kupatikana, iko vipi?
Utaratibu ni kwamba mimi nilichokuwa nakiona, utaratibu ni kwamba kuhusiana na utaratibu wa ibada, kawaida tunaabudia mahali hapa, wakati wa ibada unapofika tunakusanyika kuabudu. Lakini kuhusiana labda watu wengine, ina maana kwamba kama lingelikuwa linaonekana kwamba tuna mazingira ya jengo na jengo lipo, mimi naamini washirika wangelipatikana. Maana kitu habari imani, Mungu anawajua walio wake na Mungu ndiye anayewaleta watu kwa Mungu, wale walengwa wa kuokolewa katika wokovu. Kwa hiyo mimi niseme kwamba asilimia kubwa hata tunapoabudia mahali hapa ni kwa ajili ya ule msisitizo wa imani ya kujua kwamba unamtumikia Mungu. Lakini asilimia kubwa hata jamii wanapoona tunaabudia humu wanakuwa tena na kinyongo kwa kuwa kwamba hao watu wanajifanya wanajitenga kwa wanamjua Mungu. Je, sisi hatumjui Mungu? Lakini hayo mimi kwa mjibu wa maandiko na kwa mjibu wa watakatifu wanaomwabudu Mungu wakienda katika misingi ya imani, hayo hayatupi vitisho, maana tunajali kujua kwamba Mungu aliye hai ndiye mwenye mamlaka ya kuweza kuokoa na kumpigania mtu katika majaribu na katika matatizo.
Mtazamaji na msikilizaji, hiyo ndio ambavyo kwa ufupi ambapo mtumishi wa Mungu ameweza kutueleza. Jambo kubwa ni kwamba wameondolewa katika kanisa ambalo mtumishi alikuwa akilisimamia yeye. Baada ya kanisa la kwanza kuondolewa, akasimama sasa kama mchungaji rasmi katika kanisa hilo. Hatuwezi kulitaja hapa kwa sababu hatutaki kuharibu misingi ama utaratibu wa watu wengine. Na walivyowekwa pale, akatafuta eneo, akanunua eneo, akaanza ujenzi temporary kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya nyumba ya Mungu. Kabla wakati wakiwa wanaendelea huko, wakati huo akiwa wanaendelea kuwafundisha watu kwa habari ya utakatifu, unajua, kwa habari ya Injili ile ambayo alisikia kutoka kwa Aston Adam Mbaya, na namna ya utakatifu, namna ya sherehe hizo, Krismasi na sherehe ambazo zimekuja tu kwa mujibu wa wanadamu, lakini kwa habari ya mavazi, mtindo wa kuvaa, mavazi ya utakatifu na injili ya utakatifu kwa ujumla na imani ya utakatifu, ikamuondoa kwenye eneo lile ambalo wao walinunua kwa sababu ya taratibu za kidini, ameondolewa. So anahitaji kupata eneo jingine, na nimekwambia hapa ni ushuhuda huu kwa habari ya kile, kwa sababu tu mtumishi pia sijui ni kamera, maana tulikuwa tukizungumza ilikuwa ni Umeongea mambo mengi, lakini leo hapo umesummarize, umeweka kidogo.
Ndio. Ndio.
Nafikiri ni kwa sababu tu ya chombo kilichoko mbele,
Ndio.
amemaliza haraka. Lakini moja kati ya vitu vikubwa ni wanahitaji kupata eneo.
Ndio.
Kwa mfano hapa eneo la ujenzi wa kanisa tukisema linapatikana, linaweza likagharimu kiasi gani kupatikana hapa eneo, ama hujapata ile gharama ya eneo?
Ndio. Mazingira hela zikipatikana, mazingira yanaweza kupatikana. Inafuatana ni kiwanja kiasi gani mtu ambacho anaweza kuwa anakitaka, lakini mazingira yanaweza kupatikana kufuatana na ni kiwango gani mnachokihitaji.
Okay.
Ndio, ndio.
Lakini na nafsi zipo nyingi zinazohitaji hii injili ya utakatifu mahali hapa.
Nafsi zipo nyingi, isipokuwa tu Mungu mwenyewe ndiye anaendelea kuwaleta watu, kuwaingiza katika huduma ya Mungu. Maana habari ya kuhubiri injili ipo, lakini mwenye kuokoa ni Mungu pia peke yake ambaye anaweza kuwaleta. Mimi nipende kusema wakati tunaifungua huduma hii mwanzo kabisa tunaupokea wokovu. Kwa kweli siwezi kudanganya, hatukuweza kwenda mitaani kumhubiri mtu. Washirika wote tuliokuwa nao tukiabudu wote, Mungu alikuwa anawaongoza kwa mkono wa kuipokea imani, wanakuja kuungana na sisi katika huduma.
Amen.
Ndio.
Sawa, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, ndivyo ambavyo tuko na mtumishi wa Mungu hapa. Hawakuweza na katika kanisa ilikuwa watu kama wangapi kipindi hicho ambacho hamkuweza kwenda mtaani, lakini watu walikuwa wanakuja kanisa ambalo uliondolewa?
Mwanzoni kanisa tuliokuwa nalo lilikuwa ni jengo la mabati 22, lakini lilikuwa linajaa waumini watoto kwa wakubwa. Kwa hiyo watu washirika walikuwemo kweli, lakini baada ya hiyo taharuki, basi unajua watu ambao kila mmoja anapokea imani taratibu taratibu, walio wengi walipomaliza kuona hiyo taharuki ya kanisa, basi wakavunjika mioyo, wakaingia kwenye makanisa mengine, basi ikaonekana kama vile wametawanyika hivyo. Lakini watu wengi, asilimia kubwa tulikuwa nao kabisa, tena watu walikuwa wanaifuatilia imani na imani wamekwisha kuijenga.
Amen.
Ndio.
Amen. Mtumishi wa Mungu ametuambia hapa. Tuko na watumishi wengine pia ambao wameondolewa, ambao baadaye tutapata nafasi ya kuwasikiliza watu waeleze. Kuna mmoja ambaye yeye ni mwimbaji wa kwaya, atatueleza misingi iliyopo, namna ambavyo uimbaji ulivyobadilika. Watu wameanza kuwa na modern gospel, Injili mpya, injili ya kisasa wanaita, na vitu vingine vingi ambavyo tutaviona. Lakini kikubwa ambacho mchungaji anasi hapa, anachotamani ni kupata kanisa, kuwa na eneo, kuwa na jengo, kuliweka kanisa tena upya, kulirejesha. Kwa sababu kama umeona ya jambo la kwanza, kanisa la kwanza ambalo liliondolewa, ambalo lilikuwa na imani, nafsi za watu zikatawanyika, zikaenda kwenye maeneo mengine, lakini pia akapata tena neema ya kulirejesha kanisa jingine, na lile kanisa kulirejesha baada ya kuliweka kwenye misingi ya utaratibu wa utakatifu, wakamwambia hapana, sio huduma yetu hii, sio malengo yetu haya, sio kile ambacho tunakihitaji, kwa hiyo hatuwezi kuruhusu uwepo hapa. Kwa hiyo akaondolewa kwenye kanisa ambalo ametumia nguvu kuwaleta watu pamoja, kutafuta michango ya kanisa, kuanza ujenzi na mambo kadha wa kadha. Akakubali, akaondoka, lakini anasema kuna shauku ya watu wengi ambao wapo. Kama kampeni yetu ya Promover TV ya kujenga makanisa, tunaweza tukasimama na kanisa hili la watu wanne mpaka sasa ambao wao wamesema hata iweje hatutakubali kurudi nyuma kwa sababu ya utakatifu. Mtumishi, tulikuwa tukizungumza kabla hatujaja hapa kuhusu mambo kadha wa kadha.
Ndio.
Jambo la kwanza, utakatifu, mtindo wa mavazi, mtindo wa kuabudu Mungu. Makanisa mengi imepoteza na wamekuwa hawamwabudu Mungu katika roho na kweli.
Ndio.
Na hiyo pia ulikuwa ukizungumza ni kitu ambacho kinakuumiza moyo wako, kuliona kanisa limepotea, kuona watu umezungumzia makanisa, sifa imepotea, watu wanakata viuno kanisani na mambo mengi kama haya.
Ndio, ndio. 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 Ndio, ndio. Ndio.
Msimamo wako katika hii injili ya utakatifu iko vipi, na wewe unawafunza vipi watu hawa kuamini katika ule utakatifu?
Mimi kitu cha kwanza ninachokiona katika habari ya imani ya watakatifu, mi naamini ya kwamba kanisa la Yesu Kristo la kwenda mbinguni inapashwa hususani katika mtindo wa mavazi. Biblia inatuambia kwamba kuhusiana wanawake kwamba mwanamke na ajipambe kwa mavazi yanayostahili, yanayostiri mwili. Wala kujipamba kwa mke si kwa kusuka, si kwa ruru, si kwa kuvalia mapambo. Lakini asilimia kubwa unaendelea kuona makanisa mengi yamepotea, na hilo ni jambo linalouma.
Yes.
Unapokuwa ukiliongoza kanisa, unaona bado washirika wanaendelea kuenenda ilivyo kinyume. Kitu cha pili kinachouma sasa hivi kuna taratibu ya unyoaji wa nywele. Biblia ukisoma katika Ezekieli, Mungu anaelekeza jinsi mtu anavyopashwa kunyoa nywele ni kuzipunguza. Lakini unakuta mtu ameziacha nywele za juu anaenda kupunguza humu katikati, wakati Biblia
Pembeni, pembeni, denge.
inazuilia kunyoa denge. Kwa hiyo hayo yote ni mambo unayokuta katika mwenendo wa utakatifu, hayaruhusiwi kufundishwa katika makanisa. Basi mimi ninaona kwamba msingi wa imani ni kuenenda katika neno jinsi neno linenavyo na kulifundisha kanisa kuenenda na neno. Hakuna kingine.
Amen, amen. Sawa, mtazamaji na msikilizaji, tunaweza tukafanya jambo kwa ajili ya kanisa hili. Umesema liko maeneo gani?
Kijiji Kafunjo, mtaa wa Kiregete, sehemu za Kabale.
Kabale, Kafunjo kijiji, mtaa wa Kiregete. Tuko wilaya ya Karagwe.
Ndio.
Karagwe, tuko Karagwe hapa na tuko katika eneo hili. Makanisa yako mangapi hapa yanayohubiri injili ya utakatifu hii ambayo wewe umetengwa nayo?
Hii habari niliyotengwa nayo, ikiwezekana katika kijiji cha Kafunjo, hii imani haimo.
Yaani ni mpya kabisa, wanaona ni ngeni.
Ni imani mpya mpaka sasa, wakati tunaanza uokovu. Yaani tumekuwa tukikinzana na watu majirani wasioamini, wanasambaza taarifa hata serikalini zikafika. Kwa hiyo mpaka sasa tunasimama katika imani hii, niseme kwa ajili ya kuchaguliwa, lakini sivyo watu watakavyo twenende.
Wanataka umuhubiri injili ya kupata hela, ya kufanikiwa, mafuta.
Mafanikio, maendeleo. Mtu akija ni mgonjwa siku hiyo awekewe mkono aende amepona kama Yesu alivyowaponya viwete. Lakini mimi naangalia Biblia inanieleza kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na unapokuwa mwenye haki mbele za Mungu ukamwamini Kristo ya kwamba yeye ni muweza wa yote na kila jambo linawezekana.
Sawa. Tunaweza tukafanya jambo kwa ajili ya kusimamisha kanisa mahali hapa. Mimi naamini tuna uwezo wa kusimamisha kanisa kubwa na zuri la kumtukuza Mungu kwa habari ya injili hii. Tumepita vijiji na vijiji, nimepita mitaa na mitaa. Timu ya Promover TV kufika hapa kuhakikisha kwamba tunasimamisha kanisa kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Kumbuka, unaambiwa ni injili ambayo inapigwa mawe, inapigwa vita, wamenyang'anywa kila kitu, hawana chochote cha kufanya, hawana pa kusimama. Sisi tupo tunaoiamini injili ya utakatifu, tupo ambao tunaamini kwamba kanisa la Kristo linaweza likawa kanisa zuri na bora na imara kabisa kutokea hapa Kafunjo, Nyakafunjo, hapa Kafunjo tunaweza tukafanya jambo likawa kubwa kabisa na likaendelea.
Kijiji Kafunjo.
Namba yetu ya mawasiliano kwa ajili ya kujenga kanisa hii hapo unaiona inapita. Sasa ni nafasi nyingine ya kuweza kumsikiliza mtumishi mwingine wa Mungu ambaye yeye ni mwimbaji, atuambie kile ambacho naye ana vitu vingi ambavyo vipo hapa. Modern gospel, injili ya kisasa hii, mitindo ya kucheza, mitindo ya upigaji wa mziki, mitindo ya kuimba, na mambo mengi, mitindo ya kuvaa na vitu vingi ambavyo vimeweza kupelekea yeye akaona hapana, hapa ni kijana kabisa, hapa sio salama. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji, bado tuko hapa Kafunjo, wilaya ya Karagwe. Tunaendelea na ushuhuda huu na niko na mtumishi wa Mungu Ladislaus Joseph. Huyu ni mwimbaji ambaye yeye aliondoka pia na mtumishi wa Mungu kwa sababu ya kile ambacho kimeonekana, kuiamini ile injili ya utakatifu. Akasema hapana, mimi nitaondoka na mchungaji Nitaondoka naye. Kwa nini? Kwa sababu sisi tunachokiamini, na yeye ndio mmoja kati ya watu ambao walianza kusikia injili hii ya utakatifu na akaiamini na akamshirikisha mchungaji kipindi akiwa kanisani, akamwambia bwana, kuna hiki kitu kiko Promover, sikiliza, kina jambo la kukufunza. Na kweli akapokea, na mchungaji kweli akagundua na akabadilika. Danieli alivisoma vitabu na alipovisoma vitabu akagundua. Kwa hiyo kwenye kuvisoma vitabu na kusikiliza unagundua kuna mambo mengi. Yeye ni mwimbaji. Karibu sana. Kwa majina yako nimeyapatia, yako sahihi kabisa.
Yes, majina yangu naitwa Ladislaus Joseph, lakini pia ni mtumishi wa Mungu kutoka wilaya ya Karagwe, kata Kamagambo, kijiji Kafunjo. Mimi ni mwenzangu mchungaji ambaye pia ameelezea jinsi changamoto tuliyoipitia mahali hapa. Mimi pia nitaongea kiundani zaidi kuhusu changamoto tuliyoipitia, lakini nitaongelea kuhusu imani, lakini pia nitaongelea pia masuala ya uimbaji. Mimi nilipompokea Yesu niliamini kwamba mtu anaweza kwenda mbinguni kwa njia pekee kuyafuata maandiko na kuushika utakatifu na haki. Nikampokea Yesu nikaamini kwa kujitenga na dhambi. Nikajiunga na kanisa hilo hilo ambalo lilikataliwa mara ya kwanza kwamba lenyewe halipeleki watoto shule, halipeleki watoto kliniki, halifuati matakwa ya serikali. Lakini sio hivyo tu, watu wakatualasi wakatufuatilia sana ndani ya mtaa huu. Lakini kwa imani na kwa jinsi maandiko jinsi yalivyo, mtakatifu wa haki inabidi ajitenge na dhambi na ayafuate maandiko. Tunamwangalia mtumishi wa Mungu Stefano. Stefano alikataliwa mpaka akapigwa mawe. Tunamwangalia Paulo. Paulo changamoto anayoipitia, alihubiri injili. Alihubiri injili kwa Warumi, kwa Wagalatia, kwa Wakorinto, kwa Waefeso, injili yake ikatapakaa. Ukisoma Matendo ya Mitume ni changamoto kubwa aliipitia. Kwa sababu gani? Kwa sababu alijitenga na dhambi, hakutaka wananchi waenende katika maisha ya dhambi. Lakini pia ukisoma maandiko, yeye Paulo pia anasema kwamba imetupaswa kwenda mbinguni kwa dhiki kubwa. Ina maana inatupaswa kwenda mbinguni kwa dhiki kubwa. Kanisa la Mungu la mara ya kwanza, mimi kwa imani yangu jinsi ninavyomtegemea Mungu, mimi si tangu nimpokee Yesu sikuwahi kutumia kidonge, sikuwahi kutumia dawa yoyote kuingia kwenye mwili wangu.
Una muda gani?
Tangu niokoke kama nadhani kama 2019.
19.
2019 mpaka sasa nimemwamini Mungu, sikuwahi kutumia madawa yoyote, mitishamba, vidonge haviwahi kukanyaga ndani ya mwili wangu. Lakini majaribu sio kwamba hayaji. Ninaugua, ninaumwa, changamoto, familia, magonjwa ni mengi, lakini namwamini Mungu. Ndugu zangu, nataka niwaambie watazamaji, ukisoma kitabu cha Marko sura 16 mstari wa 15, anasema enendeni ulimwenguni muihubirini injili kwa kila kiumbe.
Yes.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Anasema na ishara hizi zitafuatana na wale waaminio kwa jina langu. Anasema watatoa pepo, watashika nyoka, watakunywa vitu vya kufisha havitawazuru.
Yes. Yes.
Kupitia imani hiyo nikamwamini Mungu, sikuwahi kutumia kitu chochote kile. Lakini watu wakaniandama, wakasema kwamba hachukui watoto kliniki, hachukui watoto sijui wapigwe chanjo, wapigwe dawa. Lakini mimi sio mimi tu, hata familia yangu. Nina mwanamke, nina watoto wawili. Watoto wangu pia hawakuwahi kutumia madawa yoyote, hawakuwahi kugongwa chanjo yoyote katika mwili, hawakuwahi kutumia kitu chochote kile. Ni kumwamini tu Yesu Kristo ndiye anayetenda ndani ya familia yangu. Lakini sio hilo tu, ninao ushahidi wa maandiko. Waebrania sura 11 anasema imani ni bayana ya mambo yatarajiwayo yasiyoonekana. Sasa kwa nini nisiwe na imani ya kumwamini Yesu? Lakini hiyo ndio ikaleta changamoto kwenye kanisa la kwanza. Likafuatiliwa kwamba mchungaji anafundisha mafundisho hayo ya kuwazuia watu. Lakini nataka niwaambie kwamba kwa nyakati tulizo nazo yatupaswa kumtumikia Mungu kwa kuiogopa dhambi. Kanisa la sasa linapaswa lienende na utakatifu. Kanisa letu la kwanza lililozuiliwa, tulikuwa hatutumii madawa kama nilivyosema, lakini pia kwa mambo mengine mapambo ya kikahaba ndani ya kanisa hayakuwemo. Wanawake walikuwa wanavaa wanajistiri kama maandiko yanavyosema, wanafunga kitambaa. Sasa hivi mitindo imeibuka mingi sana.
Shetani mjanja ametengeneza hata kofia za wanawake, eti ni kofia za wanawake. Nataka niwaambie, ukisoma maandiko matakatifu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5, neno la Mungu linasema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke.
Okay, yes.
Kila afanyaye hivyo ni chukizo mbele za Bwana. Kwa hiyo mtu anaweza akahukumiwa na dhambi ya kuvaa mavazi yanayopasa mwanaume. Lakini watu wengi kwa sasa, jamii nyingi, mataifa mengi, kuna nguo eti za kiume ambazo zinavaliwa na wanawake. Ukimwambia anasema kwamba ni nguo za kike. Anavaa kofia, anaingia kwenye uimbaji, anacheza, anafurahi, anaingia kanisani, ni mhudumu kanisani, amevaa mavazi ya mwanamke ya mwanaume, wengine wanavaa suruali. Sisi kanisa la kwanza hatukuwa na mambo kama hayo, ndio maana wakatufuatilia sana. Wanawake walivaa kama wanawake na wanaume walivaa kama wanaume kwa nguo ambazo zimeruhusiwa kwao. Unaona, wakatufuatilia sana, lakini tukaona yote sawa. Mimi mwenyewe ni mashahidi niliyekamatwa pamoja na mchungaji ambaye kwa sasa nadhani ameshatangulia mbele za haki. Tuliingizwa ofisini, tukapigwa sana kwa sababu ya imani kama hiyo. Mwisho wa siku ofisi ya kijiji ndo tuliingizwa, mwisho wa siku tukaachiwa baada ya siku ngapi. Hatukulipa chochote, tunamwamini Yesu ndiye alikuja kutusaidia mahali pale. Tukarudi nyumbani, lakini hawakuacha kufuatilia. Kama mchungaji alivyosema, amri zikatolewa, kanisa livunjwe, mchungaji aliyekuwepo eti arudi kwao, ndipo akarudi kule kwao. Lakini sasa kanisa likaendelea. Kanisa ni mimi na wewe kama maandiko yanavyosema. Mpaka sasa tupo tunaendelea. Lilipoondoka hilo kanisa la kwanza, haikuishia hapo. Mimi nilibaki na imani yangu hiyo hiyo. Lakini mara ya kwanza pia nilikuwa mwimbaji nikimwimbia Bwana. Mimi ni mtunzi na ni mwimbaji wa nyimbo za gospel na mwimbia Kristo. Basi nikaendelea na karama hiyo hiyo ya kumwimbia Yesu, japo huduma ilikutana na changamoto hizo, tukatulia nyumbani ndani ya mtaa huu. Kama jinsi mnavyoona ni mazingira ambayo yako yani ya kianolojia sana. Kwa hiyo mazingira yetu tukaamua tutulie nyumbani, tufanye ibada za kawaida nyumbani, tusikutanike, kwa sababu hata majirani tu wakaona kwamba injili hiyo sio sawa. Lakini tukazidi kumwamini Mungu. Kuna mambo ambayo ni mengi sana yameandikwa kwenye Biblia ambayo tulijitenga nayo ili tufuate utakatifu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana kuna mambo yamefichika ndani yake. Ukisoma kitabu cha Danieli, Danieli anaonyeshwa wanyama wanne wanatoka baharini. Wanyama wanne, kila mnyama alikuwa kwa namna yake, lakini mnyama wa nne Biblia inasema kwamba alikuwa na nguvu, alipokuwa na kanyaga alikuwa na vunja vunja, alikuwa na nguvu kuliko yule wa kwanza. Biblia inasema kwamba alikuwa na pembe za ajabu, lakini baada yake ikachipuka pembe ndogo. Ile pembe ndogo eti ilifanya vita na watakatifu hata kwa shinda. Hiyo injili tukajifunza sana, tukataka kujua mnyama ni nani. Hiyo hiyo Danieli tukaisoma, ukianzia Danieli sura ya 7 ukaja mpaka Danieli sura ya 12, sura ya mwisho ile, Danieli anaonyeshwa mambo mazito. Akataka kuuliza malaika ni kitu gani ambacho ameonyeshwa Danieli. Malaika akamletea tafsiri, akamwambia kwamba ni wanyama wanne watakao, ni wafalme wanne watakaotokea duniani. Sasa nikasoma maandiko nikajifikia vipi kuhusiana na wafalme, nikajua hilo, nikaamua nijitenge na dunia, kwa sababu sio kila mamlaka itakayotoka yatoka kwa Mungu. Yatupaswa kutii na kufuata mambo ya haki. Nikaja kitabu cha Ufunuo tukasoma maandiko mimi na watumishi wa Mungu tukayafuatilia sana, tukakuta kwamba nyakati tulizonazo kanisa la Mungu la haki litafuatiliwa, kanisa la Mungu la haki litapigwa kwa sababu ya mafundisho, mapambo, kufuata mapambo ya kikahaba, kutumia vitu ambavyo vinatoka katika ufalme wa giza kama mtumishi wa Mungu Waston alivyosema. Kuna mambo yanatengenezwa, kuna cheni zinawekwa kwenye nguo, watu wanawake wanazivaa, unakuta amenunua ni nguo ya kisasa imetoka, ni mtindo umetoka kuzimu. Wale waimbaji wa nyimbo za dini wengine wanakuta wamejiungamanisha, pengine hauwezi ukajua Siwezi nikasema ni nani ni nani, lakini shetani ana mbinu kubwa za kumuingiza mtu ambaye anamtumikia Mungu akamfanya amtumikie shetani. Sasa wanapoiga mitindo kutoka ufalme wa giza, kuna mishono ambayo sio mizuri. Ni nyingine unakuta kuna nguo, kuna cheni zimewekwa pale, wanawake wanavaa, nyingine zinabana matako, nyingine zinabana, yani nguo ambazo ni za kikahaba kiukweli. Watu wanazivaa, wanaingia nazo kanisani. Hayo yote tukaona yule mnyama ambaye ametajwa katika kitabu cha Ufunuo atayafanikisha hayo kwa mtakatifu na kuingiza siri zake ndani ya kanisa la Mungu. Tukasoma maandiko, tukasoma kitabu cha Ufunuo sura ya 13 mstari wa 18, anasema hakuna kuuza wala kununua isipokuwa mtu anachapa ile ya mnyama. Kwa sasa yapo mambo yametoka, vipo vibali vimetoka ambavyo wewe kama mtakatifu unatamani kumtumikia Mungu, hautafanya kazi ya Mungu pasipokuwa na kitambulisho chochote kile, au maisha yako yatasongwa sana. Hakuna kitu chochote utakipokea pasipokuwa na alama au chapa ya mnyama. Sasa tunataka tutajifunza mnyama ni nini, tugundue mwanamke kahaba ni nani, au sanamu ya mnyama ni nini ambayo imeandikwa katika kitabu cha Ufunuo. Yote ni siri. Tulipojifunza tukagundua, tukaamua kutengwa. Lakini kwa wale wanaofuatilia habari za shuhuda, hebu nenda muisikilize ushuhuda wa Aston sehemu ya 15. Anaongelea kuhusu mnyama, anaongelea kuhusu yule joka ambaye alitoa amri juu ya ulimwengu, eti watu wa Mungu wanaomsujudia wakaanza kunywa utovu wake. Rudia Aston sehemu ya 17 usikilize. Watu wakaanza kunywa utovu wa joka.
Sehemu ya 15.
Sura ya 15 anasema kuhusu utovu. Anasema kwamba unaruhusiwa kwenda kanisani, unaruhusiwa kutariki ukaachana na mke wako, lakini ukaenda kanisani ukaihudhuria ibada ukapokea hata baraka. Yule joka anasema Aston alimuona katika sayari, anasema kwamba unaruhusiwa kumpiga mwanamke, unaruhusiwa kutarikiana na mwanamke, alafu ukaenda kanisani tena ukawa mzee wa kanisa, mchungaji, ibada ikapendeza. Hayo ndo mambo yametawala makanisa kwa sasa. Unakuta ni watumishi wa Mungu, unakuta kuna mambo yanaendelea kanisani, ana dhambi, amegombana na mwenzake, lakini kama kawaida ni mchungaji au ni mtumishi wa Mungu, amekuja amevaa kikahaba kanisani. Ngoja niwaambie, mavazi ya kikahaba ni dhambi. Tuliyakataa mahali hapa, tulikataa, tulipinga. Watu wengine ambao hawakulipenda neno walikimbia, lakini hatupaswa kulifundisha neno la Mungu kama jinsi lilivyo. Unaona? Kwa hiyo mimi Ladislaus nikaendelea kutumika na watumishi wenzangu. Nilipokamatwa kwa ajili ya neno la Mungu, nikarudi nyumbani. Nilipoachiliwa hakuna dhamana iliyotokea, labda dhamana ni Yesu mwenyewe. Nikarudi nyumbani nikatulia, lakini sikupata sehemu ya kukutanikia. Ikawa maumivu makubwa kwa sababu tumesongwa. Ni kweli mitume walikamatwa, watumishi wa Mungu walikamatwa kwa sababu ya imani, kwa sababu ya kukataa mambo ya dunia, kwa sababu ya kukataa mitindo ya dunia. Na sisi tukatulia nyumbani, mimi na mchungaji hapa na wenzangu waliokuwemo, tulikuwemo wengi. Wengine baada ya kuona huduma au ule wito wa kuendelea kumtumikia Mungu umekosa, wengine wakaamua waachane na ile njia ya kweli ya kumtumikia Mungu, wengine wakaanguka. Sasa hivi wako wanafanya mambo yao, wengine wanapita wanadhihaki. Lakini ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu uitikio wa kazi ya Mungu mahali hapo umefanya nini? Umekosa. Unaona, tukaendelea sana. Lakini kuna kanisa nyingine ikajitokeza ambayo sitaisema mahali hapa, ikaja na yenyewe hawatumii mapambo, hawafanyi, hawasuki, hawafanyi nini, lakini kwa mambo mengine wanafanya. Ndipo tukajiunga na hiyo kanisa, tukajaribu, tukatumika hivyo. Nikaendelea, nilikuwa mwimbaji, ninamtumikia Mungu katika swala la kumuimbia, lakini sio mwimbaji tu, mimi pia ni mwinjilisti, nahubiri neno, maandiko ya Mungu kama jinsi yalivyo. Napenda kuikemea dhambi kama jinsi Mungu anavyosema ndani ya moyo. Ngoja niwaambie kitu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, anasema mtaipokea nguvu ya Roho Mtakatifu nanyi mtakuwa mashahidi juu ya Yerusalemu, Uyahudi, hata miisho ya dunia. Kwa hiyo tunaruhusiwa kuifanya kazi ya Mungu popote pale na kuhubiri injili ya Mungu popote pale, ili mradi tuikemee dhambi na watu waenende katika maisha ya kitakatifu.
Kwa hiyo mimi ni mwinjilisti na hubiri neno, lakini pia ni mwimbaji. Nikaendelea ndani ya kanisa hilo, tukatumika muda mrefu, lakini pia zile habari za kwanza hazikuacha kusambaa juu ya watu kwamba wale wale ambao wanapingana na serikali, wanapingana na Kaisari, ndo wenyewe eti wamejiunga na kanisa hilo nao wanatumika. Habari zikawafikia wale wakuu wa dhehebu hilo, lakini wakazidi kuchunguza mienendo yetu, tukatumika kama kawaida. Imani yangu nikakaa nayo kama jinsi nilivyompokea Yesu Kristo, kama Paulo anavyowaambia kwamba kaeni hivyo hivyo, nikakaa na hiyo imani. Pamoja na kujiunga, sikuenenda na mambo mengine tofauti, bali nilimtumikia Mungu kama jinsi anavyopenda mimi na wenzangu. Nikaendelea hivyo, nikatumika, nikawa mwimbaji, nikawa ninatunga nyimbo. Mpaka sasa ninazo nyimbo nyingi nilikuwa naziimba, zimetungwa, ziko vizuri kabisa, namwimbia Bwana kupitia nyimbo. Basi nikaendelea sana. Ndo hii changamoto ya tarehe 25. Ngoja niwaambie kitu. Mimi tangia mara ya kwanza ninampokea Yesu, ninaokoka, sikuwahi kuamini kwamba tarehe 25 mwezi wa 12 ni siku ambayo ni ya kumtumikia Mungu. Ngoja niwaambie mambo. Japo ilitokea changamoto juzi, lakini kuna mambo ambayo, maandiko ambayo Mungu alinifunulia ndani ya moyo yanayopingana na sikukuu, kama Aston alivyosema. Aston mwenyewe alisemea kuhusu yule Father Christmas ambaye yuko katika ufalme wa giza aliyeanzisha sikukuu hiyo. Lakini mimi ninaweza nikauliza swali watazamaji, hebu jifikirie. Katika kitabu cha Luka sura ya kwanza mstari wa 26, Biblia inasema kwamba malaika akamtokea Mariamu Magdalene akamwambia kwamba utachukua mimba, utazaa mtoto kwa jina utamuita Yesu. Mwezi wa 6 ndipo anamtokea. Sasa nataka nikuulize swali. Malaika anamtokea Mariamu mwezi wa 6. Sasa hesabu kuja kufika mwezi wa 12 uje uone kama hiyo miezi 9 itakuwa imeshafika. Najua hapo utanijibu kwamba ni kwa kuwa eti Yesu alikuwa yeye ni Mungu. Unaisomaje kitabu cha Wafilipi ile sura ya kwanza, sura ya pili mstari wa 8 pale? Anasema kwamba kila goti litapigwa na kila ulimi utakiri kwamba Yesu ni Bwana. Kila goti litapigwa. Anaanza nasema kwamba kwa kuwa alizaliwa ana umbo kama mwanadamu. Ina maana Yesu alikuwa Mungu lakini alizaliwa kwa mfano wa mwanadamu ili sisi wanadamu tupate kuamini. Kwa hiyo atazaliwaje siku ambazo hazijafika? Nenda ukaisome Wafilipi ile sura kwanza mstari sura ya pili mstari wa 8 pale. Yesu alizaliwa kwa umbo kama mwanadamu. Lakini walio wengi juzi ikatokea tarehe 25 tukahojiana na hao wakuu wa hilo dhehebu tulikuwa tumejiunga, wakataka kupinga, lakini maandiko tukayasoma, kwa sababu Yesu malaika anamtokea. Hata tuseme ukinibishia kwamba mimba haikuwahi kuingia, iliingia kama wa 9 au wa 10. Sasa bado nitazidi kushinda kwa sababu miezi 9 bado haitakuwa imefika, haitakuwa bado imefika. Unaona sasa, mwezi wa 9 kuanzia mwezi wa 6 malaika anamtokea, tuseme amechukua mimba, mimba imeingia. Hesabu utakuja kuanguka kama mwezi wa pili au sio mwezi wa 3. Ili miezi 9 ya Yesu ifike ndani ya tumbo la Mariamu. Lakini sio hilo tu. Ukisoma maandiko katika kitabu cha Yeremia ile sura ya 52 mstari wa 31, unaona kuna mfungwa alifunguliwa gerezani, akafunguliwa aliyekuwa ametiwa kifungoni, akafunguliwa yule mtu alikuwa ametenda dhambi. Lakini ilipofika hiyo tarehe, wale wapagani wakaamua wamfungulie kwa sababu ya kufanya sherehe zao. Tarehe 25 mwezi wa 12, nenda ukasome pale Yeremia, katika kitabu cha Yeremia neno la Mungu linasema hivyo hivyo. Ikawa tarehe 12 mwezi, tarehe 25 mwezi wa 12 mwaka ule. Nikayasoma maandiko nikaona sio sahihi kabisa mbele za Mungu kwa mtakatifu. Sasa nikafikiria sio hilo tu, hiyo siku watenda dhambi wanakuwa wengi. Kwa huku kijijini ni sehemu pweke sana kama unavyoiangalia, lakini kuna vijiwe, kuna watu wanakutanika. Ikifika tarehe 25 watu wanakutanika, wanafurahi, wanakunywa bia, wengine wanapigana machupa, wengine wanazini na wake za watu, wanafanya mambo maovu. Wewe mwenyewe utashuhudia hata huko mijini au vijijini, ni mambo mengi yanafanyika tarehe 25. Lakini kwa sababu ya hilo kanisa likaamua kututenga.
Lakini sio hilo tu, wakaingiza na mengine kwamba hatupeleki watoto shule, hatusomeshi, hatufanyi nini, lakini mambo mengine uongo, wakatwika msalaba, mengine ni kweli, lakini yote tukavumilia mbele za Bwana. Tukasema tunapaswa tutafute kanisa ambalo ni lenye kumtumikia Mungu, kanisa la Mungu la haki. Wengine wale wakuu wa dhehebu lile tuliokuwa tunaliabudia hili hili tulilolitoka kwa sasa, kwa sababu ya sikukuu, wakasema ushuhuda wa Aston ni mbaya, anadanganya. Wengine mpaka sasa wanatujia. Juzi juzi hapa kuna mtu alitujia hapa akatuoji, ni mchungaji naye kutoka kwenye hilo kanisa, akasema yule mtu anawadanganya Aston, ushuhuda wake sio kweli. Ushuhuda wake ungelikuwa kweli, eti angelimpinga Suleimani kwamba akwenda mbinguni. Ni kweli. Ukisikiliza ushuhuda wa Aston sehemu ya 10, nadhani ni sehemu ya 10, anaongelea kuhusu Suleimani. Suleimani alisema ukweli kwamba hakuonekana ndani ya nyumba yake katika ufalme wa mbinguni. Lakini sasa sio tu acha niweke ushuhuda wa Aston pembeni. Mimi mwenyewe niliwahi kuyasoma maandiko hata sijausikiliza ushuhuda wa Aston kuhusu Suleimani. Ukisoma kitabu cha waraka wa kwanza wa Wafalme sura ya 11, pale maandiko yanasemea kuhusu Suleimani. Kwanza acha tuanzie waraka wa kwanza wa Wafalme ile sura ya 3. Sura ya 3 Biblia inasema kwamba Suleimani alikuwa na hekima mbele za Mungu, lakini alioa wanawake wengi, lakini akawa anazidi kufukiza uvumba. Wacha Mungu mliookoka mnajua nini maana ya kufukiza uvumba. Alikuwa anafukiza uvumba kwa bahari, anarudi tena mbele za Mungu, anamtumikia Mungu. Ina maana alikuwa ameshika vitu viwili tofauti. Haya, tuje sasa sura ya 11 ile Wafalme wa kwanza sura ya 11, tumwangalie Suleimani. Biblia inasema kwamba Suleimani alioa wanawake wengi ukianzia mstari wa kwanza, lakini wale wanawake wakamgeuza moyo. Wale wanawake Biblia inasema alioa wanawake ambao Mungu alimzuia kuwaoa, wanawake wa kipagani. Eti alioa wanawake wa kipagani kwenye mataifa baadhi ya kipagani, akamuoa hata binti yake Farao, akafanya ujamaa na Farao, akaoa binti yake. Alioa wanawake wa kipagani, na maana wale wanawake wa kipagani walikuwa hawajaokoka. Mungu aliwaagiza wana wa Israeli kuwaoa wanawake wanaotoka ndani ya kabila la Israeli lenyewe, lakini Suleimani akaoa wanawake wa kipagani. Biblia inasema wakamgeuza moyo, wakamfanya aache kuabudu ibada ya kumtumikia Mungu, aanze kuabudu ibada ya miungu. Akaanza kufuata miungu inayotoka nyumbani kwao na wanawake. Biblia ndivyo inasema, wanawake wakamgeuza moyo. Huyo ni Suleimani. Suleimani, Mungu akakasirika. Ukisoma maandiko pale anahitaja miungu ambayo aliiabudu, lakini Mungu alipokasirika akasema kwamba nimekunyang'anya ufalme, akasema nimempa mfanyakazi wako. Alipompa mfanyakazi wake Suleimani akakasirika, akamtafuta yule mfanyakazi kumuua. Biblia inasema yule mfanyakazi akakimbilia Misri yule mfanyakazi. Lakini alipokimbilia Misri yule mfanyakazi, Suleimani akafa. Ina maana pale tunapata tafakari kwamba mpaka Suleimani anakufa hakuna sehemu inaonyesha kwamba Suleimani alitubu. Kwa hiyo mimi naweza nikakaa upande wa Aston, japo wengi wanabisha kwamba Suleimani Aston ushuhuda wake sio mzuri. Ni kweli, ni kwa sababu wenyewe wametafakari hivyo kwa mtazamo wao, lakini asiyeyashika yale yaliyosemwa na Aston au maandiko hatafanikiwa kurithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
Kwa hiyo mimi na wenzangu tukazidi kutumika, tukauamini ushuhuda, lakini wenzetu ndani ya kanisa hilo kwa kikao tulichokuwa tumekifanya cha kwamba inabidi tuchague kujitenga au tuendelee nao tubadilike, wakasema inabidi mjitenge na ushuhuda huo. Tukakataa, tukasema sisi hatuwezi tukajitenga na ushuhuda wa Aston, maana anayoyasema yamethibitishwa kwenye Biblia. Ukisikiliza ushuhuda wote wa Aston hakuna neno hata moja ambalo halijathibitishwa kwenye Biblia. Mizaha, uongo wa mizaha, Kwa wengine unakuta, nisemee kitu kimoja, watu wengine unakuta ni watumishi wa Mungu lakini wana mizaha. Unakuta kwa mfano mtu anamwambia mwenzake kwamba njoo tu, anamwambia kwamba nakuja. Sasa nakuja kweli, unaenda? Ndo anapita naenda, anasema nakuja. Yaani mizaha kama hiyo inawafungia watu ufalme wa mbinguni. Lakini Aston aliposemea hayo wakabishi, sisi tukayashika hayo. Tukakutana na changamoto wapendwa, tukakutana na dhoruba kubwa, wakatutenga watu washirika wa kanisa hilo, Wengine wakakubaliana na hilo. Hizo ndo changamoto kubwa tumezipitia sana, lakini baada ya kupitia changamoto hizo tumeridhika nazo, tumeacha kama jinsi ilivyo. Bado tunamwabudu Mungu na tunamtumikia kwa sababu yeye ni mwema na mwaminifu. Kama jinsi mnavyoona mazingira ndo haya haya kama jinsi yalivyo, tunafanyia ibada hapa, isipokuwa tulichokuwa tunakiomba tungelipata sapoti kubwa ya sehemu ya kukutanikia, tukapata sapoti ya watumishi wa Mungu tutakaosaidiana kuihubiri neno la Mungu la kweli ambalo halijagushiwa, ambalo halijachangamana na dhambi. Tukawatafuta kondoo wa Mungu aliopotea, tukahubiri Injili. Kwa hiyo ndo sapoti tunahitaji, sapoti kubwa, sapoti ya kumtumikia Mungu, sapoti ya kuwageuza watu kama anavyosema katika kitabu cha Matendo ya Mitume 1:8, kuwahubiri Injili watu ili wapate kubadilika. Lakini tuwe na sehemu ya kumtumikia Mungu, tuwe na sehemu ya kukutanikia, tuwe na kanisa la kukutanikia, tuwe na sehemu ya kuabudia, kwa sababu tunaabudia nyumbani kwetu ndani ya nyumba. Kwa hiyo tunaomba sana msaada, tunaomba support sana ya kusaidiana kumtumikia Mungu.
Amen. Amen. Mungu akubariki sana. Asante sana.
Barikiwa.
Amen. Mtumishi wa Mungu ameeleza vitu ambavyo tumeona wamepita kwenye injili kweli kweli. Ile injili ya Mtume Paulo anayosema anayeingia mpaka kwenye matenga wamekutana nayo, lakini moja kati ya vitu vikubwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kila kitu tunachokifanya ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Sawa, tuko na mtumishi wa Mungu ambaye yeye anakwenda kuomba, lakini kabla ya kuomba tutajie eneo hili lilipo, na kama una neno jingine la kuweza kuzungumza na mtazamaji na msikilizaji, ni nafasi ya dakika moja ili tuweze kumaliza, maana hali ya hewa ni mbaya hapa.
Asante. Asante, nashukuru kwa nafasi hiyo. Niseme kwamba mtaa ni mtaa wa Kabale, kijiji Kafunjo, kata Kamagambo, wilaya Karagwe, ndiko mahali tunapopatikana. Ni wakaaji na wenyeji wa mazingira haya. Pia na huduma ya Mungu hiyo ijapokuwa imepitia changamoto inapatikana mahali hapa. Labda tu tunachokiomba ni sapota kwa ajili ya kuendeleza huduma ya Mungu. Maana neno la Mungu linasema kwamba hata msiponiabudu naweza kuinua miti na mawe yakaniabudu. Kwa hiyo kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Nimshukuru Mungu kwa ajili ya changamoto zilizotokea, naye Mungu ni mwaminifu, hajatuacha, naendelea kutulinda akituimarisha pia katika huduma na kazi. Mungu ni mwaminifu siku zote, ni wa kudumu kuaminiwa siku zote za maisha yetu.
Amen.
Kwa hiyo labda niseme ya kwamba tunaweza tukaahirisha kwa maombi kwa ajili ya kumshukuru Mungu.
Amen. Amen.
Sante Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa wema wako, ninakushukuru kwa fadhili zako. Pia wewe utadumu kuwa Mungu, Mungu usiyebadilika, Mungu usiyefananishwa na kiumbe chochote. Sifa na utukufu ni kwako. Ninakushukuru tena kwa ajili ya kipindi hiki, hujatuacha tangu mwanzo. Tumeanza nawe kwa maombi hata muda huu tunapoahirisha. Tazama tena tunaahirisha utaratibu wa kidunia, lakini utaratibu wako endelee kuendelea ndani ya mioyo zetu na katika huduma yako endelee kusimama. Sante kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemuongoza tangu safari ya mbali, hata umempa kibali kuweza kuonana na sisi katika mtaa huu kwa ajili ya huduma yako. Niombe tena uendelee kuwa nasi, umuimarishe mtumishi wako muda huu tunapokuja kuahirisha tena katika safari, umwatamia katika mbawa zako. Bwana, usimuache, endelea kuwa naye, umuimarishe katika huduma na kazi. Mazingira anapokanyaga Bwana, pate kukanyaga katika nyua ya kiganja chako na katika nyua ya mguu wako. Bwana, umulinde na vikwazo, umulinde na maagano yote yanayoinuka juu ya roho fatilizi zinazoinuka juu ya huduma yako. Uwe mwaminifu juu yake na uwe mwaminifu juu ya kazi yako Bwana. Wote wanaoipenda, wanaoisikia wapate kuipenda na wapate kukutumikia katika roho na kweli. Asante Mungu kwa kuwa wewe uweza ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Amen. Mungu akubariki sana. Mungu akutendee mambo makubwa. Mungu akuangazie kwa nuru yake. Umebarikiwa. Hii ni Promover TV kutoka hapa Kafunjo, Karagwe hapa, kilomita zote na ambavyo umesikiliza. Hii ni Promover TV na timu yetu ya Promover TV itaendelea kukuletea kila kinachoendelea kutokea hapa. Tutapata naamini watu, tutanunua kiwanja, tutakuonyesha hatua za kiwanja, tutakuonyesha hatua za kujenga, tutakuonyesha mpaka hatua za mwisho za kukamilika ujenzi na hatua zote za kiibada.
Na mambo mengine mengi. Naamini mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa kuanza kulijenga kanisa la Mungu la utakatifu mahali hapa. Umebarikiwa. Mungu akubariki sana.
Amen.
Mimi naitwa Eric Audax pamoja na timu nzima ya Promover TV ambayo tumefanikisha kufika hapa. Ubarikiwe sana. Amen.
Promover TV tunakuja na kampeni hii. Kampeni yenyewe ni kuhusiana na ununuzi wa gari. Tumenia, tumeamua tunahitaji kupata chombo cha usafiri, gari aina ya Noah ambalo litatuwezesha kwa ajili ya huduma mbalimbali, kwenda maeneo mbalimbali, mikoa mbalimbali, kwa ajili ya kuletea shuhuda, kwa ajili ya kujenga makanisa, kwa ajili ya kampeni mbalimbali. Tumekuwa tukifanya kimya kimya, lakini kuna baadhi ya marafiki wakatuambia hapana, kuna mtu mmoja ambaye pengine angependa kushiriki baraka hizi kubwa muhimu sana kwa ajili ya ununuzi wa chombo hiki cha Injili. Nasi tukasema ni wazo zuri, wacha tukuletee hata wewe ambaye ni mfuatiliaji wetu, rafiki yetu mpendwa katika Kristo, ambaye ungependa kunyoosha mkono wako kwa ajili ya kutuwezesha kupata chombo cha usafiri. Kiasi cha shilingi milioni 25 ndiyo kinatakiwa kwa ajili ya kuweza kupatikana chombo hiki cha usafiri, na tayari tumekwisha anza na marafiki wachache ambao wamechangia pamoja na pesa yetu binafsi, tumepata kiasi kidogo, na ndio maana sasa tunakuja kwako ili kutuwezesha kukamilisha kiasi kilichobaki. Kufikia mwezi Juni, yani mwezi wa 6 2026, tunatamani tuwe tumekwisha funga kampeni hii na tuje hapa kukuonyesha kwamba chombo chetu cha usafiri kimepatikana. Ikishindikana hapo, tutaenda mpaka mwezi wa 9, nikimaanisha Septemba 2026. Promover TV popote pale ambapo tutaenda kwa ajili ya Injili, basi sadaka yako pia itaenda pamoja nasi. Tuma mchango wako na sadaka yako kupitia nambari ambazo zinaonekana kwenye skrini hapo, ambazo ni kujumlisha 255766294335, hiyo ni Vodacom M-Pesa Tanzania, pamoja na kujumlisha 254113844735, hiyo ni Safaricom M-Pesa Kenya. Namba hizi za simu pamoja na akaunti ya benki zote zimesajiliwa kwa jina la Jacktan Arbogasti Msafiri. Shiriki sasa baraka hizi muhimu tuweze kupata chombo cha usafiri kwa ajili ya kutuwezesha kwenda maeneo mbalimbali kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu. Asante sana, shiriki baraka hizi na Mungu akubariki. Asante.
Promover TV, a home of testimonies. Promover TV, a home of testimonies.